Simba itashiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, wakati Taifa Stars inashiriki mashindano ya kuwania kufuzu fainali za mataifa ya AFCON mwaka 2021. Katika barua iliyoandikwa na CAF kwenda kwa nchi wanachama wake, hakutokuwa na ukomo wa idadi ya wachezaji wa kuitumikia timu ya taifa, wakati ngazi ya klabu idadi inaongezwa kutoka 30 hadi 40. Hii ni ongezeko la wachezaji 10 zaidi kwenye ile idadi ambayo ilikuwa hapo awali. Kamati ya dharura ya CAF imeamua kuruhusu timu zinazoshiriki mashindano ya CAF kuwa na idadi ya kutosha ya wachezaji kushiriki katika mechi, na limeamua kutumia pendekezo la kamati ya maandalizi ya AFCON ya kwa maamuzi ambayo yalifuata. Kwa mashindano ambayo kanuni imeweka ukomo wa idadi ya wachezaji kama vile yale ya klabu ya na kuwania kombe, kuongeza idadi ya wachezaji 10. Kwa mfano, kama kanuni imeweka ukomo idadi kuwa ni wachezaji 30, namba itaongezeka hadi kufikia 40. Kwa mashindano ambayo yanaruhusu kufanya marekebisho ya idadi kutoka mechi moja hadi nyingine, kama vile yale ya kufuzu, chama kinaweza kusafirisha bila kikomo idadi ya wachezaji ambayo itawaruhusu kuziba nafasi za wale watakaobainika kuwa na virusi vya korona, imesema taarifa hiyo ya CAF. Kutokana na amri hiyo CAF, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars itakuwa na uhakika wa kutumia idadi kubwa ya wachezaji katika mashindano ya kufuzu, lakini kwa Simba itakayoshiriki ligi ya mabingwa Afrika yenyewe itakuwa na fursa ya kuwa na wachezaji 40 badala ya 30 kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Mwongozo huo utazinufaisha pia klabu za Namungo Football Club, KFZ ama KVZ na Mlandege ambazo nazo zinashiriki katika mashindano kwa kiasi kikubwa. Hiyo ndio neema ambayo imetangazwa na shirikisho la soka barani Afrika, nazungumzia CAF, mara baada pia ya kuibuka virusi vya corona mwaka uliopita, mwaka huu ambao kwa kiasi kikubwa ni mashindano ambayo wanaangalia namna ya kuweza kuzipa ahueni baadhi ya timu ambazo kwa kiasi kikubwa zinaweza kuwa sehemu ya wale waathirika wa hizi hatua na hizi nyendo mbalimbali, kwa maana ya kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi na mustakabali mzima, ili kuona jinsi na namna ambavyo hizi timu hazitoathirika kwa kukosa baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo kama kulikuwa na ukomo kwa maana wachezaji 30 ndio mwisho, lakini sasa hadi 40 ni hizo timu zenyewe tu zitakavyoweza kumudu kile ambacho kinazungumzwa ama kinahitajika, kwa maana ya kusafirisha na kwenda nao, wanaweza kuwa wengi kadiri ambavyo kocha ataona inafaa. Official ni kwamba CAF imeongeza idadi ya orodha ya wachezaji katika vikosi vilabu vitakavyoshiriki ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho hadi wachezaji 40 badala ya wachezaji 30. Hii ni faida nadhani kwa klabu zetu ambazo zinashiriki na kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa kama ilivyo Simba na Namungo na baadhi ya timu zingine mbalimbali, kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakafaidika na hii ama ili tangazo ambalo limetangazwa moja kwa moja. Matayo anasema piga kelele kwa Simba yake wewe, utopolo wajinyonge, wasubirie makundi ya Mapinduzi Cup. Bekase Ntano anasema ila kwa timu shiriki tu, sio kwa zote. Yes, official start anasema safi, Simba tunamchukua Kisinda bana we. Hizi taarifa hizi. Mwamba Twarina anasema nashauri ndugu zetu wasiongeze, manake raundi ya kwanza tu chiali. Joel Moga anasema Simba nafasi ya kusajili hii. Mashala anasema hiyo ni kwa wakubwa tu, wengine kaeni pembeni. Ibrahim Mohamed anasema basi kuna watu wataandamana na kupinga hili. Internist anasema waongeze na substitutions kwa maana wachezaji wa akiba. Lakini pia Mtomaso anasema karibu sana ujifunze. Huyu mwingine anaitwa na Yanga wamo au nimesema ni kwa timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Nadhani tumeelewana vizuri hapo. Climax Prime anasema haya, uto leteni majina yenu tuwafanyie usajili. Dani Mwakajila anasema maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama timu ilikuwa ina, kwa maana unajua kuna ile listi ambayo inapelekwa CAF, kwa maana ya majina yanapelekwa kule CAF kwa ajili ya wachezaji watakaoshiriki kwenye michuano husika, kwa maana klabu bingwa. Kwa mfano Simba inashiriki klabu bingwa barani Afrika, inatakiwa kupeleka listi ya wachezaji ambao watakuwa ni mjumuiko.
Sasa badala ya 30 wanapeleka wachezaji 40. Kwa hiyo ikitokea kuna mchezaji amepata dharura ama vinginevyo, kwa hiyo mnaweza mkapeleka kikosi kizima, kwa maana cha kwenu chote kikapelekwa. Kama kutatokea kuna dharura, mtaruhusiwa kumtumia mchezaji yeyote, na mnajua kama kuna majina mtakuwa mmeyapeleka na mengine bado hamjayapeleka, manake ikitokea dharura hamwezi mkamtumia mchezaji huyo. Lakini kwa hii room ambayo imetolewa, manake wachezaji 40 mnaruhusiwa kupeleka idadi ya list ya wachezaji 40. Kama itatokea kuna mtu amepata dharura, manake unaweza mkamtumia. Andres anasema waongeze sabu hao 40 kwani wanakuwa first 40 au. Prince Lake anasema itawapa nafasi wachezaji wengi kuitwa kikosini. Flah anasema kutokana na janga la corona. Yes. Official Madam Lin anasema salamu alaikum wala salam. Kade Bwax anasema sabu zitakuwa ngapi? Ni swali ambalo pia tunasubiri majibu kutoka kwa shirikisho la soka barani Afrika. Nadhani kuongeza idadi ya wachezaji pia na sabu zinaweza kuongezeka kutumia ile kanuni ya wachezaji watano, na yenyewe pia ikawa hivyo. Emergence anasema waruhusu na mashabiki kuingia uwanjani kwenye Champions League nchi ambazo corona sio issue. Sims Official anasema kwa hiyo timu zinaruhusiwa kusajili upya. Hamisi Kujans anasema da, kwao ni wapo lockdown huku hakuna, wanaogopa tawafunga na mashabiki. Manaba Sultan anasema waruhusu kukodi wachezaji kwa timu ambazo hazishiriki na ili Plateau tuwakodishie wachezaji watulie mnyama. Hawa ni mashabiki wa Yanga pasina shaka. Lakini nisome maoni ya wachache wa mwisho. Anaitwa James Gana anasema wakitaka wafikisha hata 100. Osama Damu anasema sawa, kwa sababu sio lazima wenye uwezo waongezewe. Kusoma bana we. Lazaro Nasra anasema eleza kwa ufasaha namna sisi wa mwisho wachezaji 10 au nje itabidi tusajili zaidi ya hapo. Nadhani nimeshakwisha kueleza, kwa hiyo utakuwa umeelewa. Labda anasema kwa hiyo usajili unaruhusiwa bado. Ngoma kita haya Simba mkatuwakilishe vyema. Siboy anasema habari hii haiwahusu Topolo, please nyie angalieni kwenye page bana we. Hussein pia anasema Manara naye jina lake liendelea msemaji mchezaji. Bizo Star anasema mnufaike, nani aitwe nani ataachwa. Hiyo ni moja ya taarifa ambazo nadhani kwa watu ambao tumeelewana ni taarifa njema, kwa maana ya idadi ya wachezaji inaweza kuwa nyingi. Mnaweza msisafiri na wote, lakini mkaa mmeweka kama tahadhari. Kama itatokea mchezaji mmoja akaumia, maana yake mnakuwa hamna wasiwasi wala kikwazo cha aina yoyote ile. Kwa hiyo nadhani hili ni jambo jema ambalo CAF wamelifikiria na kuliweka bayana zaidi ama zaidi kwenye hili ambalo limechukua nafasi. Mtazamo wako ni upi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa moja umelielewaje jambo hili kwako wewe. Baada ya hapo mimi nitasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, hakikisha kwamba una subscribe, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo utakuwa sehemu moja ya taarifa hizi mbalimbali za kimichezo.